Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Siku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema we. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu we. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji. Anajibu maombi, anajibu maombi we, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji we, yo, anajibu maombi, anajibu mahitaji, oh, anajibu maombi, anajibu mahitaji.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Tunamshukuru sana Mungu ametujalia tumepata wakati mwingine tena mzuri mimi kuungana na wewe hapa madhabahuni, na utaratibu wetu bado uko pale pale kuhakikisha tunatengeneza, lakini pia zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mungu akubariki sana kwa kupata neema ya kushiriki ratiba ya mfungo hapa madhabahuni leo ikiwa ni siku ya 29. Najaribu tu kuona namna ambavyo tulivyoanza, najaribu kutazama nyuma kuona tulipotoka, najaribu kukumbuka kipindi kile tunawatia watu moyo, unaweza, jaribu, jitahidi, endelea, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kazana mtu wa Mungu, siku ya nne, siku ya tano, jitie nguvu, siku ya sita tumekamilisha wiki ya pili, tumeenda siku kwa siku, imefika wiki ya tatu, tumeenda siku kwa siku, hatimaye imefika siku ya nne, tumezidi kutembea nayo. Leo ni siku ya 29. Manake ni kwamba imebaki siku moja tu tuweze kukamilisha mfungo wetu wa siku 30 madhabahuni. Natamani sana, yani natamani kiukweli, laiti tungekuwa na uwezo wa kukutana pamoja, manake hata tungefanya sherehe ya kupongezana. Unajua ni kitu sio kibaya, ni kitu kizuri kupongezana kwamba hongera mwenzangu, hongera mwenzangu, hongera kwa kufanikisha, hongera kwa kuweza. Manake kitendo cha kufanikiwa kufanya jambo fulani la kiroho katika maisha yako ni hatua kubwa sana. Nataka nikwambie hiki kitu. Kati ya vita kubwa ambayo adui amekuwa akiinua kwenye maisha yako ni kuhakikisha hauwezi kwa namna yoyote ile, hauwezi kwa nguvu zozote zile. Si kama kuna mtu ananielewa. Yaani vita kubwa ya adui kwenye maisha yako ni kuhakikisha hauwezi kufuatisha kile Mungu anakuelekeza kukifanya. Yaani yale matendo, na ndio maana neno la Mungu nalipenda, limeandika, anasema mtumishi wa Mungu anasema lile ambalo natamani kulifanya ndo silifanyi, lakini nisilotaka kulifanya kwenye maisha yangu ndo najikuta nalifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni nguvu ya adui ambayo inapambana kwa mtu kuhakikisha hatendi kile ambacho anapaswa kukitenda. Yaani si unajua we umeumbwa kwa ajili ya Kufanya ratiba za maombi, kumwabudu Mungu, kumuishia Mungu. Unajua, yani wewe umeumbwa, you have designed kwa ajili ya kutenda matendo yaliyo mema. Kwa hiyo unapokuwa hautendi matendo yaliyo mema, manake ibilisi ameweka mbegu yake ya kuhakikisha hauishi kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo hii ni moja kati ya vita kubwa sana. Adui anachopambana ni kuhakikisha hauwezi kufunga. Atasingizia una vidonda vya tumbo, atasingizia unanyonyesha, atasingizia wewe ni mgonjwa huwa una udhaifu, atasingizia upo sijui kwenye mazingira gani, atasingizia kuna hali ya joto, atasingizia kuna hiki, una kazi nyingi, atasingizia. Adui analeta visingizio vingi sana. Usipokuwa na jicho la rohoni, utaendelea kuendekeza hivyo vigonjwa ambavyo vinakupata, utaendelea kuvibembeleza hivyo vidonda vya tumbo ambavyo uko navyo, na utajikuta hakuna siku vitapona. Hakuna siku vitapona, kwa sababu wakati mwingine Mungu anakuletea kanuni yake kwa ajili ya kukusaidia. Anasema hulituma neno lake ili tuweze kupona. Manake utakapolipokea neno lake ambalo analituma, ndo pale kuna uponyaji wako. Mara ngapi tunatangaza? Namshukuru sana Mungu kwa sababu Mungu hajipingi kwenye neno lake. Watu kweli walikuwa na vidonda vya tumbo. Mimi sijakulazimisha sawa ufunge, mimi sijui na moyo wako, lakini kuna watu walikuja madhabahuni kabisa kabisa wana magonjwa, vidonda vya tumbo vinawasumbua, ni vitu ambavyo ni hali ambayo haupaswi kushinda njaa muda mrefu na vitu kama hivyo, lakini walidhamiria na wakathubutu kabisa kabisa kutoka ndani ya mioyo yao. Watu wengi sana wamepona, hawana tena hivi vidonda vya tumbo kwenye maisha yao, hawana. Unaelewa ninachokizungumza? Hawana kabisa. Shetani anapokuja kwenye maisha yako, anapambana ushindwe kulitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mungu atakutaka uombe ili aweze kukujibu. Shetani anakuambia uko bize, una usingizi sana, umefanya kazi nyingi sana mchana, unatakiwa tu upumzike. Hapana, usiombe, utaomba basi hata baadaye. Yaani shetani anakuletea visingizio vingi sana na unajikuta unavikubali hivyo visingizio, kumbe ndo unajiondoa katika muujiza wako, unajiweka mbali katika baraka zako. Mungu anakuletea kanuni ya kwamba unataka mwanangu nikubariki, unataka uchumi wako uongezeke, basi mimi nimeahidi kwenye Malaki ya kwamba utakaponitolea zaka na fungu kamili kwenye fungu la 10, manake nitafungua madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata mkose mahali pa kuziweka. Lakini shetani anakuja na kwambia no, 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 no. Unasikia hii hela uliyoipata sasa hivi ni ndogo sana, ni ndogo sana, ni ndogo sana. Mimi nadhani usitoe fungu la 10 sasa hivi, labda tutaangalia mwezi ujao. Eti si unaona una madeni mengi sana, jaribu kupunguza madeni. Si unaona mtoto sio anadaiwa hiki, jaribu kufanya hivi. Si unaona ulipigiwa simu kuna mgonjwa, nadhani tu achana na fungu la 10 kwanza, kwa sababu Mungu atasubiri kwanza, Mungu atasubiri kwanza. Wengi sana tumekuwa tunamsubirisha Mungu. Unaambia Mungu atasubiri. Hii ni sauti ya shetani ambayo imekuwa ikisikika kwa watu wengi sana. Ni sauti ya ibilisi ambayo watu wengi wamekuwa wakiiruhusu isikike kwenye masikio yao, na kwa bahati mbaya sana wamekuwa wanaitii hii sauti. Kwa bahati mbaya sana wamekuwa wanaipokea hii sauti na kuyafuata masharti na kanuni za hii sauti ambazo ni za adui. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo ndani ya dunia, maana kuipenda dunia ni kitendo cha kuipenda dunia. Kumpenda Baba hakumo ndani yako. Huwezi kusema unaipenda dunia na unampenda Mungu. No, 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 no. Mungu ana sauti yake na dunia ina sauti yake. Dunia inakupa sauti mara zote. Dunia inakuletea sauti ya kupinga matendo ya Mungu kwenye maisha yako, ya kwamba umri wako tayari umeenda, bora tu uchukuliwe, bora tu uendelee tu na huyu mwanaume, bora tu uzae kwanza, utakuja kuzaa ukiwa na umri gani sasa? Ni bora tu. Yani dunia inakupa hizo kauli, dunia inakuletea hizo taarifa, na unajikuta unazipokea, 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 unaanza kuziishi, na unajikuta sasa unaishi pande mbili. Umeipokea dunia na unaanza kutii sauti ya dunia, na huku bado unataka msaada wa Mungu. Unaanza kujikuta una compare hivi vitu viwili, ni kama unaviunganisha ili uweze kuishi navyo pamoja. Unajiconfuse, unazidi kujichanganya, na mwisho wa siku unaona maisha magumu, unaona Mungu amekutenga, unaona Mungu hayuko pamoja na wewe, unaona wenzako wanafanikiwa wewe haufanikiwi, unaona ni kama umebebeshwa laana, unaona ni kama una mikosi ya kifamilia, unaona ni kama hakuna uliye pande wako, unaona ni kama kila kitu kimekugeukia vibaya. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Yote ni kwa sababu ulichanganya hivi vitu viwili. Biblia iko wazi kabisa inatuambia huwezi ukatumikia mabwana wawili. Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati bado unaipenda dunia, wakati bado unafuata kanuni na taratibu za kidunia. Ni uongo. I'm telling you. Nimetumwa nikwambie hivyo. Ni uongo. Isikilize kauli na sauti ya Roho Mtakatifu inazungumza na wewe. Usichanganye haya mambo. Shetani anapokuja kwenye maisha yako, anakuja kukuonyesha kwamba hauwezi kutenda matendo ya Mungu. Shetani anapokuja kwenye maisha yako, anakuja kukuonyesha kwamba ugonjwa ulionao hautapona.
Shetani anapokuja kwenye maisha yako, anakuja kukuonyesha kwamba bora tu utoe rushwa kwa sababu hauwezi ukaipata hiyo kazi kirahisi. Shetani anapokuja kwenye maisha yako, anakuja kukuonyesha kwamba wewe utaangamia kwenye madeni, utaangamia kwenye madeni. Nenda kwa mganga akakusaidie. Shetani anapokuja kwenye maisha yako, anakuja kukuonyesha vitu ambavyo vinakutoa kwenye uwepo wa Mungu, vinakutoa na vinaitoa na kuinyonya imani yako mara zote. Shetani anakuja kwa hilo lengo. Wangapi leo hii mimi na wewe tukikaa hivi, wangapi leo hii wameshaikubali hii sauti na kuitii kwenye area nyingi za maisha yako? Wewe ni shahidi. Mara kibao sana umeisikia hii sauti ya kwamba subiri Jumapili hii usiende kanisani. No, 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 no. Si inabidi ukafungue duka, si inabidi ukafanye hivyo. Nakumbuka leo kuna wateja wengi, leo ni sikukuu, kuna kitu hiki kinaendelea, inabidi tu kwanza nenda kafungue tu biashara. Kanisa silipo, mtu wa Mungu, mchungaji si yupo tu, unaweza ukampigia hata simu akakuombea, unaweza tu ukafanya hivi. Yani tumekuwa tunamweka Mungu pending kwa ajili ya vitu vyetu binafsi. Tunajisahau kwamba hata nguvu tunazozitumia ndo nguvu zilizotoka kwa huyu ambaye tunamweka pending. Hata tunashindwa kujielewa ya kwamba hata asubuhi tumeamka, aliyetuamsha ni huyu ambaye tunamweka pending, na tunaanza kukimbilia biashara zetu ambazo hatujui kesho zitakuwaje, na tunamwacha Mungu mbali sana. Very bad, very bad, very bad. Sio kitu kizuri na tunapaswa tubadilike. Ni onyo ambalo Roho Mtakatifu amelileta, sijui limetokea wapi, lakini tumefikia hapa. Tumefikia hapa. Sijui. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Usije ukasema huwezi kufanya kitu fulani cha kimungu. Aliyekuumba ni Mungu. Na wakati anakuumba alikuwa anajua kabisa una uwezo wa kufunga, anajua kabisa mwanangu ana uwezo wa kuomba, anajua kabisa mwanangu ana uwezo wa kukesha, anajua kabisa mwanangu ana uwezo wa kutoa, ni mtoaji kwa sababu mimi baba yake ni mtoaji. Anajua kabisa mwanangu ana uwezo wa kuwa na matendo mema, ana uwezo wa kuwa na upendo, mwanangu anaweza kujali, mwanangu anaweza kuheshimu, mwanangu anaweza akafanya mambo mema mengi ambayo nimemuumbia kwa hayo. Mwanangu anaweza. My son, my daughter can do this. Mwanangu anaweza kabisa kabisa. Kwa hiyo unapokuja kuanza kuleta taarifa ya kwamba hauwezi, tunakushangaa. Manake sasa sio wewe sio mtoto wa Mungu, labda ni mtoto wa shetani. Kwa sababu kwa nini hauwezi kutenda matendo ya baba yako ambaye ni Mungu? Na amekuumba kwa malengo hayo, amekuumba kwa kanuni hiyo, amekuumba kwa kusudi hilo. Kwa nini unatuambia leo hii hauwezi ukatenda matendo ya Mungu? It is impossible. Haiwezekani wewe ukashindwa kufanya hivi vitu. Inawezekana. Kama mimi nimeweza, kwa nini wewe ushindwe? Na sote baba yetu ni mmoja. Kama mimi naweza kufunga, kwa nini wewe usiweze kufunga? Kama mimi naweza kutoa sadaka kwa uaminifu, kwa nini wewe unashindwa? Kwa nini unashindwa? Kwa nini unashindwa kuwa mwaminifu hata kwa iko kidogo? Biblia inasema ukiwa mwaminifu kwa kidogo utaaminiwa hata kwa kikubwa. Leo hii unashindwa kutoa zaka ama fungu la kumi. Hicho kidogo unachokipata unashindwa kutoa hata zaka. Unategemea Mungu atakuamini kukupa mamilioni, utakuja ukatoa kweli? Leo hii Mungu anakupa 100,000, unashindwa kumtolea 10,000 kama zaka, kama fungu la kumi. Unategemea Mungu atakuja kukupa milioni 10, unaweza ukatoa milioni 1 wewe kama zaka. Ulishindwa kutoa 10,000 kwenye 100,000, utakuja kutoa milioni 1. Na ndio maana watu wengi sana tunashindwa kupiga hatua za maendeleo, kwa sababu Mungu akikuangalia anaona bado mwanangu, bado, bado hajakuwa, bado, bado, bado. Bado, naomba nimsubiri kwanza, bado siwezi nikampeleka viwango vingine, bado, bado, bado. Kuna ujumbe mtu wa Mungu niliuandaa, lakini naona Roho Mtakatifu ananihamisha huku. Kuna ujumbe ulikuwepo madhabahuni, lakini naona Roho Mtakatifu ananipeleka huku. Manake kuna maelekezo ambayo tunapaswa kuyapata na kuna aina ya maisha, kwa sababu tunaelekea kukamilisha mfungo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea kukamilisha mfungo wetu. Manake ni kwamba sasa ziko baraka ambazo Mungu ameziandaa kuziachilia kwetu. Sasa anatazama vile ambavyo tuko tayari kupokea. Tuko na utayari wa kupokea. Mimi sijui umejiandaaje kupokea mume wako. Mimi sijui umejiandaaje kumpokea mkeo. Mimi sijui umejiandaaje kuipokea biashara yako. Mimi sijui umejiandaaje kupokea uchumi wako mzuri. Mimi sijui umejiandaaje kuupokea muujiza wako ama kupokea uponyaji wako. Sijui umejiandaje kupokea visa yako ya kusafiri. Sijui umejiandaje kupokea kodi yako. Sijui umejiandaje kupokea kazi yako uliyoiomba muda mrefu. Mimi sijui chochote unachokiomba. Sijui umejiandaje kupokea uzao. I don't know, mimi sijui. Sijui. Lakini unatakiwa ujiandae.
Unatakiwa ujiandae vizuri kabisa. Hata Mungu anapokutazama anasema kweli mwanangu anastahili, sasa ngoja niachilie hii. Kweli mwanangu anastahili, ngoja nimpatie. Kweli mwanangu anastahili, ngoja nifungue huu mlango wa baraka. Kweli mwanangu anastahili, ngoja nimpe sasa hii kazi. Naona yuko matured sasa. Naona ni kama ana akili yake imekomaa sasa. Naona kama uwezo wako wa kuelewa umekomaa sasa. Naona kama ameimarika sasa. Tunaweza tukazungumza lugha moja sasa. Naweza nikampa vitu na asibabaike kwa chochote. Naweza nikambariki na asiumbishwe na chochote. Naweza nikamwezesha na asiumbishwe na chochote. Naweza nikafungua baraka akapokea fedha nyingi sana na wala asibabaishwe na chochote. Maana yake akili yake imeshakomaa na sasa yuko matured enough kwa ajili ya kupokea baraka ambazo nimekusudia kuziachilia kwake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Tunaelewana vizuri. Tunaelewana vizuri. Leo hata sijui nazungumza nini. Ni Roho Mtakatifu amenituma niseme hivi. Yaani yeye ndo anajua anachokisema kwenye maisha yako. Somo nililoliandaa kwa kweli Mungu atatupa neema tu, tutaliachilia wakati mwingine. Lakini ukiona kuna ujumbe Roho Mtakatifu ameuleta, manake kuna mtu anatakiwa asaidiwe mahali. Kuna mtu amekwama mahali. Kuna mtu amestack mahali, anatakiwa asaidiwe hapo. Anatakiwa asaidiwe hapo. Ni lazima tuhakikishe tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Ni lazima. Ni lazima. Huu ni ujumbe mfupi sana kwa siku ya leo, kwa siku ya 29. Ni ujumbe mfupi sana. Na si kwa nini Roho Mtakatifu ameuleta kwa wakati huu, ameuleta kwa majira haya, ameuleta kwenye hizi siku za mwisho za mfungo wetu, mimi sijui, lakini ninachojua ni kwamba yeye anajua anachokifanya. Na namshukuru kwa sababu amekuwa akitumia kinywa changu kwa ajili ya kuwasaidia watu wake. Amekuwa akitumia kinywa changu, anaweka maneno yake kinywani mwangu kwa ajili ya kusema kile ambacho anataka akusaidie wewe. Ni heri unayepokea maelekezo haya. Una heri unayetii maagizo haya. Ni heri unayeyachukua maneno haya na kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Amua kubadilika. Amua kubadilika kwenye mambo unayoyatenda, kwenye maisha unayoyaishi. Amua kubadilika. Amua kubadilika, mtu wa Mungu. Amua kubadilisha lifestyle yako. Tengeneza mazingira yako ili Mungu aweze kuachilia baraka zake kwako. Tengeneza mambo yako, Mungu aweze kukuona na wewe unastahili. Wakati mwingine Mungu akikutazama anakuona bado, kwa sababu ndo wewe unayeomba kweli upate mambo mengi, ndo wewe unayeomba kweli upate miujiza, ndo wewe unayeomba kweli upate baraka. Lakini linapokuja swala la wewe kutenda matendo ya Mungu inakuwa ngumu. Biblia iko wazi, anasema tukimkaribia na yeye atatukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake jaribu kujionyesha umekubalika basi. Biblia inasema hivyo. Jionyeshe umekubalika. Mtenda kazi, jionyeshe umekubalika. Tengeneza mazingira ya kwamba unastahili kubarikiwa. Jitengenezee mazingira ya kwamba unastahili kuheshimishwa na Mungu. Jitengenezee mazingira ya kwamba unastahili uponyaji na wewe. Jitengenezee mazingira. Jitengenezee mazingira. Hivi vitu tunavyovileta sio fashion, mtu wa Mungu. Watu wanaoendelea kutoa madhabahuni, Mungu awabariki. Watu wanaotoa madhabahuni hawatoi kwa sababu wanavyo vingi. Leo hii hata tukiwahoji, tukipata nafasi ya kuzungumza nao, wanaotoa sadaka zao madhabahuni, sio kwamba wanatoa kwa sababu wanavyo vingi benki ama wanavyo vingi kwenye akaunti zao. Sio kwamba wana marupurupu mengi wanaamua tu watoe. Hapana, wanatoa kwa moyo wa kupenda, na unavyotoa Mungu anaangalia moyo wako. Wanatoa kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu siku hizi hatufanyi vitu kama fashion tena. Watu kufunga hatufungi kama fashion. Bwana Yesu asifiwe. Hatufungi kujionyesha, na ndio maana kitabu cha Mathayo kinaeleza kabisa, anayefunga kwa kujionyesha ameshapata thawabu yake, Mungu anajua atamtendea nini. Lakini unapofunga, unaposhiriki ratiba mfungo, kuna maelekezo tumepewa hapo. Ingia kwenye chumba chako, fanya ratiba zako za ibada vizuri kabisa, lakini pia wakumbuke watu ambao unaweza ukawasaidia, watendee wema. Hiyo ndo saumu ambayo Mungu anaitaka mwenyewe. Kuna mtu anaelewa hivi vitu hatufanyi kama fashion.
Hatufanyi kama fashion. Kwenda kanisani hatufanyi kama fashion, kwamba tunaenda kuonyesha tuna nguo mpya, kwamba tunaenda ili tukutane na marafiki zetu. No, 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 no. We are going to pray, we are going to worship him alone. Tunaenda kumwabudu yeye aliyetuumba, tunaenda kurudisha shukrani yeye aliyetuamsha. Hatujaamshwa na alarm, you have to understand that. Hatujaamshwa na watu kwa sababu walitupigia kelele. Hatujaamshwa na ndege asubuhi kwa sababu tulifungua madirisha. Hatujaamshwa na mwanga ama jua kwa sababu eti tulifungua mapazia. No, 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 no. Aliyechukua muda wa kutuamsha ni Mungu mwenyewe. Akasema, mwanangu, utalala na utaamka, utalala na utaamka, kwa sababu wengine huwa wanalala na hawaamki. Akasema, mwanangu, utalala na utaamka, na kweli umeamka. Manake vitu ambavyo tunaendelea kupaswa kuvifanya na kupaswa kuviishi ni vitu ambavyo vya kumwabudu yeye na kuliishia jina lake. Somebody understand what I'm saying. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Nini nataka kusema kwako? Watu wengi sana sasa hivi, huenda kumekuwa kuna hali ya kucheleweshewa muujiza wako. Unajikuta unaomba sana kwa muda mrefu, unajikuta unafunga sana, kuna hali ya kucheleweshwa kwa muujiza wako kwa sababu hauko tayari kupokea. Mungu anasema hivi, ukifanya ya kwake atafanya ya kwako. Maana nyingi sana zipo kwenye hili andiko. Biblia imeelezea kwa upana sana maeneo mengi. Manake simama kwenye nafasi yako, Mungu asimame kwenye nafasi yake. Ukifanya kwa Mungu, Mungu anafanya kwako. Ukitenda ya Mungu, Mungu anatenda ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usitegemee kuendelea kutenda tu ya kwako, halafu unategemea na Mungu atende ya kwako. No, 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 no. Mungu anataka apate heshima kutoka kwako. Mungu anataka atukuzwe kwenye moyo wako. Mungu anataka ainuliwe kwenye biashara yako. Mungu anataka ainuliwe kazini kwako. Mungu anataka abarikiwe kwenye mambo yako. Mungu anataka aonekane. Unajua Mungu wetu ana wivu, eh? Mungu wetu ana wivu, ni Mungu mwenye wivu. Manake anataka mara zote unapotamka jina lake, mara zote unapomkumbuka, unapoomba, unapofanya ibada, anafurahishwa vile. Na anapofurahishwa vile, na yeye anaanza kutenda kwenye maisha yako. Anaanza kutenda kwenye maisha yako, anaanza kutenda kwenye maisha yako. Nisikilize nikwambie kitu. Usijicheleweshe muujiza wako. Usicheleweshe muujiza wako. Mtu wa Mungu, usicheleweshe muujiza wako. Jitengenezee mazingira ya kupokea muujiza wako kutoka kwa Mungu. Tengeneza hayo mazingira. It is possible. Inawezekana. Tengeneza hayo mazingira na utauona mkono wa Bwana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri. Mungu akubariki sana. Leo ni Roho Mtakatifu kabisa ameamua ku take over, na mimi sina cha kuongeza sasa. Sijui niseme nini. Neno hili limekamilika, limejitosheleza, na ninazidi kukuombea madhabahuni. Hongera sana kwa kukamilisha siku ya 29 ya mfungo wa madhabahuni. Hongera sana mtu wa Mungu. Mungu akukumbuke. Mungu akutendee wema wake. Kesho Mungu atakapotupa kibali, tutaingia siku ya 30, na kuna neno ambalo Roho Mtakatifu pia ataliachilia na litakusaidia na uhakika, litakusaidia kabisa. Utunzwe na Bwana Yesu. Nikutakia wakati mwema na usiku mwema pia. Shalom.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Ni haja yangu kufanana nawe Yesu,